Yeah. Kwa wale wanafikiria jeshi ya baba wameisha, wamekufa. Watch up. Tuko chini ya maji. Sasa hii tumevaa ngozi ya kondoo. Hatujavaa ngozi ya chui, ngozi ya kondoo. Hatujavaa ngozi ya tiger, ngozi ya kondoo. Hatujavaa ngozi ya simba, ngozi ya kondoo. Hatujavaa ngozi ya leopard, ngozi ya kondoo. Hatujavaa ngozi ya kiboko wala mamba wala mnyama yoyote hatari. Tumevaa ngozi ya kondoo, mnyama mpole, mnyama mpole. Tuna watch, tunaangalia. Sigani tumelala. Heshima ndio tunataka, si vitu nyingi, kwa sababu vita nyinyi mnapigana hujui. Vita unafaa upigane juu yake, vita kubwa sana Kenya hapa ni vita moja kwanza, ukabila. If you finish ukabila, mambo zingine itakuja peacefully, kwa sababu finance bill come and go, leadership come and go, lakini ukabila ukimaliza, hata mtu akishikwa na corruption hautamtetea ukisema ni kabila yako. Mtu akishikwa akiiba pesa hautamtetea ukisema ni kabila yako. Mtu akiandikwa kazi hataandikwa kazi kwa sababu ya kabila yako. Polisi wakiandikwa kazi hawatachukuliwa kabila nyingine ndio nyingi, kabila zingine ichukuliwe. Hiyo ndio kitu vita tunatakana tupigane nayo, ukabila. Mtoto yako, kijana yako, msichana hawezi olewa mahali ingine kwa sababu ya ukabila. Hiyo ndio kitu tunataka kana tupigane nayo, ukabila. Hiyo ndio the big fish. Hiyo ndio the big fish in Lake Victoria. That's the big fish in Indian Ocean. That's the big elephant in the house. That's the big problem you have in the house. Lakini hizi vita zingine unafikiri hizi ni useless takataka, wasting time for somebody to benefit, for some people to benefit. Ni hivyo tu. Haya, nataka kuwekea vitu vingine hapo uone. Nataka u remember these things kwa sababu nyinyi unalala. Remember these things before you talk negative about Raila. Nataka huyu jamaa umeona picha yake polisi, si ndio? Nataka uangalie hizi video. Nataka uangalie hizi video vizuri sana. Wakati hizi sijui ma Gen Z walikuwa wapi. Watch hii video. Ziko nyingi, one by one uta watch tu. Watch vizuri. Sijui wakati huu ulikuwa wapi nyinyi? Sasa hii ndio umejua ubaya ya Raila, sasa hii ndio umejua ujinga ya Raila, sasa hii ndio umejua Raila ni msaliti, sasa hii ndio umejua Raila conman, sasa hii umejua Raila broker, sasa hii umejua Raila takataka, sasa hii ndio umejua ubaya ya Raila. Watch this video. Hii ni one of them. Na waletea zingine.
Afisa katili mwenye hasira, ghadhabu na fujo alinaswa jana Alhamisi peupe akiwakabili waandamanaji, wanahabari na hata msafara wa Raila Odinga katika maandamano ya Azimio na kusababisha majeraha mabaya kwa watu kadhaa.
Na mpiga picha wa NTV Eric Sinta bado anauguza majeraha ya unyama aliyotendwa na maafisa wa polisi waliopaswa kumlinda katiba isemavyo.
Hii leo NTV inamzamia afisa aliyenaswa katika unyama huo na uhayawani huo, ikibainika kwamba anakabiliwa na kesi kadhaa za ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiwemo shutuma za mauaji ya mfungwa.
Duncan Khaemba anampiga kurunzi afisa huyo katika ripoti yetu Funguzi jioni hii.
Ndiye huyu afisa katili mwenye hasira na fujo tupu aliyeongoza mashambulizi dhidi ya wapiga picha wa runinga za NTV, Citizen na KTN na pia mpiga picha wa gazeti. Wanahabari hao walikuwa juu ya gari wakinakili matukio mbashara yakichipuka. Ni hasira hizi dhidi ya wanahabari ndizo zinazua maswali chungu nzima. Je, vyombo vya habari vinalengwa na polisi kwa sababu ya kupeperusha maandamano ya Azimio mbashara? Na je, afisa huyu mwenye hasira kama za nyati alikuwa anatekeleza maagizo fulani? Awali alionekana katikati mwa jiji akiendelea kutekeleza maagizo unyama, uhayawani na ubaradhuli bila wasiwasi. Katika video